Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli amemshambulia tena gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka kwa madai ya ufujaji wa rasilimali za kaunti hiyo. Wakoli aliyekuwa ameandamana na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela kwenye shule ya msingi ya Wandabwa kuzindua madarasa matatu yaliyojengwa na mbunge huyo kupitia hazina ya CDF. Felix Wanjala na kina cha habari hiyo.
Seneta wa kaunti ya Bungoma David Wafula Wakoli anaendelea kumshutumu gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka. Wakoli anasema anasikitikia ukosefu wa miundo msingi bora kwenye shule za kaunti hiyo, barabara mbaya, ukosefu wa maji safi ya matumizi na uhaba wa dawa hospitalini.
Nimeenda pale nikaona jumba la watoto wa chekechea, nursery. I am very sad. Bilioni 26, darasa la watoto wadogo linafanana jinsi linafanana, viti 10, meza 3, sakafu imebomoka, madirisha vioo vimepasuka. Na tuko na serikali ya kaunti ambayo mimi naleta pesa. Mimi nimemwambia gavana na serikali yake tutaonana mundu kwa mundu.
Seneta huyo amekuwa mkosoaji mkuu wa utawala wa gavana Lusaka, huku akidai uongozi wa gavana huyo umeshindwa kujenga baadhi ya barabara zilizo chini ya mamlaka ya serikali za kaunti, jambo linalowafanya wananchi kuwa na ugumu wa kusafiri.
Yaani nimedunda tu kwa barabara, nimedunda, nimedunda. Na sasa wamama wajawazito huwa wanatembea aje kwa pikipiki na baiskeli?
Pia Wakoli anadai kuwa kaunti ya Bungoma ilipokea mgao wa fedha kwa ajili ya kutatua tatizo la ukosefu wa maji katika zahanati na baadhi ya shule kwa matumizi ya kila siku.
Nimeangalia hapa kina mama nywele zimedhoofika, wako na kipara kama yangu, kwa sababu wanaamka asubuhi kila uchao kwenda maji mtoni. Hata wazee wananyung'unika asubuhi wanapotaka kufanya ibada ya asubuhi, mama ameenda kutafuta maji. Na mimi nimeletea gavana hapa pesa achimbe maji katika shule na zahanati za hapa.
Hata hivyo, licha ya sekta ya afya kuwa muhimu kwa wananchi, Wakoli anadai kuwa baadhi ya zahanati za kaunti hiyo hazina dawa na wauguzi wa kutosha, jambo linalozidi kuathiri huduma za afya kwa umma.
Hizo hospitali zenu hakuna dawa. Atinende bali na kusema. Nao mirago mundu.
Ameapa kuendelea kuikosoa serikali ya Gavana Lusaka kwa manufaa ya wananchi. David Wafula Wakoli ni seneta wa pili wa kaunti ya Bungoma, akichukua nafasi aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Moses Wetangula, ambaye kwa sasa ni spika wa bunge la kitaifa. Wakoli anahudumu katika muhula wa kwanza baada ya kuchaguliwa kupitia chama cha Ford Kenya, chama tanzu ndani ya muungano wa Kenya Kwanza.
Mtanitetea na mimi nitawatetea, nitawapigania, nitawakimbilia.
Gavana Lusaka alikuwa gavana wa kwanza kuchaguliwa huko Bungoma mwaka 2013 na baadaye alishindwa na aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati mwaka 2017. Hata hivyo, Lusaka alichaguliwa tena mwaka 2022 kupitia chama cha Ford Kenya, huku akihudumu katika muhula wa pili ambao ni wa mwisho kikatiba kwa magavana waliochaguliwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.